Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo nitaonyesha jinsi ya kupika steak ya nyama. Yani ni design nzuri sana ya kupika steak ya nyama na nyama yako ikawa so soft mashallah. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please make sure una subscribe. Steak yako utaikata kwa slice kama hivi, na kwa sababu mimi nimeikata, tunaona hizi line zimeenda kwa upande, kwa hivyo nitaikatakata ama kuiponda ponda na kisu kama hichi serrated knife, yani horizontal. Basi ukikata hivi inasaidia pia nyama yako iive kwa haraka na pia itaiva laini. So utafanya nyama yote inakuwa kama hivyo. Alafu kisha kwa kumarinate nyama yetu tutatumia kitunguu saumu, tangawizi na pilipili mbichi. Kwenye kinu tutatia nusu kijiko cha pilipili manga. Alafu tutaponda pilipili manga mpaka iwe soft, yani iwe unga kama hivi. Alafu sasa tutatia kitunguu saumu, tangawizi pamoja na ile pilipili mbichi, tuiponde mpaka iwe soft. Kisha mchanganyiko wetu tutautia kwenye kibakuli. Alafu tutauchanganyia na manjano kijiko kimoja kile kidogo, na chumvi pia kijiko kimoja. Kisha tutakamulia na malimao mawili. Kisha tutachanganya paste yetu vizuri, ama marination yetu tutachanganya vizuri. Kisha tutaanza kuipaka kwenye nyama. Wakati unatia kwenye nyama, uta make sure unageuza vizuri ile slice yako ya nyama ili iweze kuingia marination kila kona au kila pembe. Basi itakuwa kama hivyo. Naona nyama ime soak up juice yote ya marination. Naona paka kibakuli kimekuwa kikavu. Kisha tutaifunika nyama yetu kwa cling film. Tutaiacha ikae for at least 30 minutes. Naona inakuwa hivyo, yani imemarinitika vizuri mpaka ime change color, inakaa kakambo, yani imeanza kuiva. Kisha kwenye pan tumetia mafuta, yakishapata moto tutaanza kutia ile nyama kwenye pan. Alafu hutoiacha ikae sana kwenye mafuta, within 5 minutes utaigeuza, na upande mwingine pia utaiacha ive kwa 5 minutes. Yani kila upande uive within 5 minutes. Na hii nyama inaiva haraka na ni soft kwa sababu ya vile tulivyoikata. So tutaitoa nyama yote kwenye pan, tuitie sehemu nyingine. Kisha tutachukua cling film kama hii, alafu tutaikunja kunja, tuitengeneze kama kibakuli kama hivi. Kisha tutaitia katikati pale kwenye nyama ama kwenye sufuria ya nyama ama popote pale utakapoweka, ama kama kwenye bakuli vile. Alafu yale mafuta ambayo tumekarangia tutayatia kidogo kwenye aluminium foil, kisha tutatumbukiza na kaa la moto. Tutaifunika, tuiache nyama yetu ikuwe smoked for at least 5 to 10 minutes. Usiiache ikakuwa smoked sana kwa sababu ile smokeness itazidi kwenye nyama na haitakuwa tamu. Kisha mimi nyama yangu leo nitaiserve na salad na chips ama fries, alafu nitaiserve na roti ama unaweza kuiserve na tanduri. Mashallah. Na mlo wangu wa leo ndio huu, unaona nyama iko vizuri sana mashallah. Karibuni tena mapishi mengine jikoni kwangu siku nyingine. Kwaherini.